Hili nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu rehema zake, nasifu rehema zake. Nalistahili kupotea, lakini nahurumiwa. Mungu amenipatanisha na yeye kwa Yesu Kristo. Hivi vyote vyatoka wapi? Hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Jambo hili lenye huruma nitalisifu daima, nalihubiri siku zote, nitalilizwa na watu. Ndiyo furaha yangu kubwa, ndiyo furaha yangu kubwa, nalingojea nikifa, nalingojea nikifa.
Amen. Basi ukurasa ule wa kwanza kwenye vitabu vyetu. Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaunganishe mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ndiyo hali na heshima iliyoamriwa na Mungu wakati watu walipokuwa hawana hatia, ili kutupa mfano wa kuungana kwa Kristo na kanisa lake. Hali hiyo takatifu Kristo aliiheshimu kwa kuwako yeye mwenyewe kule kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, na kwa ishara yake ya kwanza aliyoifanya huko. Tena hali hiyo imesifiwa na Paulo mtume kuwa ina heshima kwa watu wote. Kwa sababu hizo basi, watu wasiingie bila kufikiri, wala wasiingie kwa haraka kwa kusudi la kutimiza hisia za watu wawili tu, ila waingie kwa heshima na kwa busara na katika hali hiyo takatifu. Watu hawa wamekuja waungamanishwe. Basi ikiwa yuko mtu yoyote anayeweza kuonyesha sababu ya watu hawa wawili wasiungane kwa halali katika ndoa takatifu, mtu huyo kama yupo aseme sasa au anyamaze kabisa Milele tangu leo. Msiwaiwai tu amina, labda yupo, subirini kwanza. Kimya manake hayupo, si ndio? Hebu vigelegele basi. Edwin pamoja na Resa, na kuonyeni na kukutakeni ninyi wawili, mmojawapo kati yenu akijua kwamba kuna zuio lolote la kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa hii takatifu, aseme sasa, kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isivyoamriwa kwa neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu na wala ndoa yao si halali. Kwa hiyo kama mna neno useme baba mchungaji, mimi hapana, mimi nilikosea tu, semeni sasa au mnyamaze milele. Jamani, kimya maana yake nini? Wamekubaliana, vigelegele. Basi tuketi kabla ya mahubiri na kwaya watatupa wimbo. Karibuni.